Mambo vipi mtazamaji wa Kiswaga Media, karibu katika Soka Ulevi hapa Kiswaga Media. Mimi naitwa Fred Kiswaga, niko na mchambuzi Winston Josia, lakini vile vile unaweza kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu @KiswagaMedia, bila kusahau mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, TikTok na Facebook tunapatikana @KiswagaMedia. Winston, mambo?
Safi.
Uko vizuri?
Sana kabisa.
Karibu katika studio zetu za Kiswaga Media.
Shakaribia.
Hii ni Soka Ulevi.
Ndio.
E bwana, michuano ya UEFA Champions League inaendelea usiku wa Ulaya.
Ndio.
Tunaona mchezo ambayo itaanza siku ya Jumanne ni kati ya Atletico Madrid dhidi ya Barcelona.
Ndio. Ndio.
Lakini vile vile Liverpool atakuwa na matajiri wa Ufaransa kwa maana PSG, Paris Saint-Germain.
Ndio.
Tutazame michezo iliyopita kabla ya kuelekea michezo hii ambayo itapigwa siku ya Jumanne. Mchezo uliopita Atletico Madrid dhidi ya Barcelona ni kwamba Atletico Madrid aliweza kuibuka mshindi.
Yeah.
Si ndio?
Yes.
Ushindi wa goli 2-0.
2-0. Ndio.
Na vile vile Liverpool aliweza kuibuka dhidi ya PSG 2-0.
Alipoteza 2-0. Yeah.
Okay, sasa wanakutana kwa mara nyingi, maana hii ndo mwisho.
Ndio.
Aha, Atletico Madrid atakuwa anamkaribisha Barcelona nyumbani kwake.
Ndio.
Tutegemea mchezo namna gani?
Mchezo pia kushindana vile vile.
Kwa maana hapa mtu mwenye pressure ni Barcelona.
Yeah, Yeah, mtu mwenye pressure ni Barcelona, na ujue kujaribu kuangalia Atletico na Barca, Barca na historia kubwa zaidi kwa Champions kuliko Atletico.
kwa sababu amepoteza mechi ya kwanza. Of course.
Yeah, Atletico utaangalia hajawahi kuchukua nini Champions League.
Ndio.
Barcelona nazo tano. Yeah, kwa hiyo kuna hiyo spirit ambayo inatembea kwa wachezaji wengi sana. Sio akina Lewandowski, Fermin, Dani Olmo, Pedri, Lamine Yamal mwenyewe ambaye anataka msimu huu kwenye tuzo za Ballon d'Or ili namna akae vizuri, manake lazima afike hatua za mbele, lakini kama ni hivyo basi achukue taji kabisa kama ikiwezekana. Sawa, yeah. Kwa hiyo tunasema wale ni player to watch, wachezaji wa kutizamwa zaidi. Yeah, kwa sababu inapofika nyakati kama hizi timu kubwa inatakiwa kuonesha ukubwa wako. Unaonesha vipi sasa ni kureact kwenye nyakati kama hizi? Psychological wachezaji wanatakiwa wawe vizuri, lakini mwalimu pia jinsi gani ambavyo una prepare mbinu zako kwenda kuvaana na muhusika. Tunajua Diego Simeone jinsi ambavyo anacheza. Ni mwalimu ambaye akiamua kusema sasa leo naamua kuonesha mbinu ya uzuiaji, anaonesha kwelikweli. Na akiamua sasa leo naenda ku attack, ana attack pia, kwa sababu hata attacking force yake pia bado ni nzuri. Lakini ukiniambia system pia ya uzuiaji bado pia ni nzuri. Yeah, na ukijaribu kuangalia yeye ni mara nyingi wanapenda wachezaji ambao wanaweza kuwa na character mbili, character ya kushambulia lakini character pia ya kuzuia. Yeah, achagui mchezaji ambaye ana character moja tu. Anataka wachezaji wengi ambao wana energy kubwa zaidi ya kupambana uwanjani. Lakini Barca tunajua wao philosophy yao, wanatakiwa kuwa na wachezaji ambao wana uwezo zaidi wa kumiliki mpira, lakini wana uwezo zaidi wa kusoma mchezo unahitaji nini na kwa wakati gani.
Ile total football.
Yeah, total football. Kwa hiyo utaona ni timu mbili ambazo zinakutana na sifa mbili tofauti. Kwa hiyo ukizungumza katika mchezo halisia naweza nikaona Barcelona watakuwa na push zaidi kwa ajili ya kupata matokeo, huku Atletico wao wakijaribu kufyonza mashambulizi na kujaribu kushambulia kwa kushtukiza ili waweze kuelevate pale walipoishia. 2-0 kwa Barcelona, goli mbili ni chache sana, kwamba siku hiyo mchezo ukisema uende fit na mipango yao iende sawa walivyopanga, goli mbili ni chache sana. Kwa hiyo atakuwa anaenda kwa kunyemelea ama kuvizia aweze walau ku extend pale ambapo aliishia, labda ni goli mbili sasa hivi au extend goli moja isifike goli tatu. Barcelona watakuwa wanashambulia zaidi, lakini kama ambavyo unajua wao mara nyingi ukuta wao kuna namna yani sio imara zaidi. Kila siku nilikuwa nikizungumza ile offside traps. Na kama unakumbuka mchezo uliopita pia nilikuwa na analyze game, nilisema Barcelona kitu kinacho affect zaidi ni hii offside traps, na magoli yaliyofungwa siku hiyo ni haya haya offside traps, kwamba wanakabia juu zaidi, kama tunasema kufanya high line pressing. So hata eneo la chini nalo pia linaenda kuisupport defense ya watu wa juu ambao wameenda kufanyaje kwenda kupress kuanzia juu. Kwa hiyo kuna space kubwa sana ambayo inabaki hapa kati ya goalkeeper na hao defenders wake wa mwisho. Iwe ni Pau Cubarsi, iwe ni Araujo, iwe ni center back mwingine yote ama ni Eric Garcia. Kuna space katikati hapo ambayo inaachwa ambayo kutana na striker mzuri ambaye anaweza zaidi kuzicheza hizo offside trap na akafanikiwa, kiasi kumtawala na viatu. Offside traps zina faida na hasara pia. Faida yake ni kwamba ule muda ambao yaani ukimkamata sana mpinzani kwenye offside traps, maana yake ya kwanza ya pili, maana yake unamvuruga kisaikolojia hata yeye mwenyewe kwamba hata sasa hivi naweza nikaotea pia nikawa nimefanyaje, nimekamatwa.
Lakini kama ikifanikiwa inamjengea hali ya kujiamini kwamba kila nafasi yenyewe leteni tu, mimi nitaweka. Yeah, ndio maana nilikuwa nikitoa mifano zaidi last season dhidi ya wa Atletico Madrid, game ilisha 2-2. Yeah, wakati sasa na offside trap Alexander Sorloth alikuwa zaidi kuziwini hizo offside trap, lakini Evangelos Pavlidis, mchezaji wa Benfica, msimu uliopita game ilisha 5-4, alikuwa na win sana siku alipiga hat-trick. Lakini karejea pia mchezo dhidi wa Real Sociedad mchezo uliopita kwenye La Liga pia ni hivyo hivyo, lakini rejea pia kwenye mchezo dhidi ya Leganes ambao alishuka daraja pale Spain, hapo pia ilikuwa ni hivyo hivyo. Lakini ukiachana na hivyo utaangalia pia hata kuna baadhi ya center backs hapa wanakatika zaidi, kuna namna wanashindwa kuwa na ile sanaa zaidi ya uzuiaji. Kwa mfano Araujo. Araujo ni mchezaji ambaye anaweza kukupa goals katika eneo la juu, lakini defensively kwenye one on one bado sio center back ambaye ni mzuri akikutana na striker ambaye ni mjanja mjanja sana. Akutana labda na Julian Alvarez ambaye ni mjanja mjanja ama Antoine Griezmann, I say utahesabu ni goli zaidi kiwanjani. Lakini Atletico tunajua eneo la juu kidogo lina ufanisi. Watu watatu wa juu mpaka watano wanaweza wakascore. Wale wakina Julian Alvarez, Sorloth, Griezmann, Alex Baena, wote hao wanaweza wakafanyaje? Wanaweza wakafunga. Lakini hata ukuta wao pia, hata wenyewe Atletico kuna muda unaweza unatengeneza crack zaidi kwamba unavunjika, unaweza kuvunjwa vunjwa. Kumbuke Barcelona na attacking zone nzuri, Lewandowski kama atakuwa fit, Ferran mtu ambaye anaonekana zaidi kwenye nyakati ambazo Barcelona au yeye umemkatia tamaa kwa wakati huo, ndio ambaye huwa anaibuka. Lamine Yamal kukupika wewe 2 versus 1, yani yeye mmoja nyie mpo wawili, ni kitu cha kawaida kabisa. Kwa hiyo nafikiri ni mechi ambayo naiona Barcelona atakuwa anashambulia zaidi kwa ajili ya kupindua matokeo, lakini Atletico yeye akijaribu kusoma mchezo unahitaji nini na then react kwa mashambulizi ya kushtukiza.
Okay, umeelezea vizuri mchezo kati ya Atletico Madrid dhidi ya Barcelona. Lakini kuna mchezo mwingine kati ya bingwa mtetezi wa hili kombe Paris Saint-Germain dhidi ya Liverpool. Mchezo uliopita umesema Paris Saint-Germain aliweza kuibuka na ushindi, si ndio?
Na nilikwambia kabisa hapa kwamba kwa jinsi timu yangu ambavyo naiona inacheza, naona PSG wakiweza zaidi kuibuka na matokeo. Kwa sababu gani?
Sasa Liverpool afanyeje kupindua meza?
Nafikiri anatakiwa kuanza kwanza na jinsi gani ambavyo PSG wanacheza. Yeah, maana PSG
Kwa sababu PSG alishinda goli 2.
Ndio, PSG jinsi ambavyo wanacheza unaweza kuangalia Achraf Hakimi akiwa anajenga mashambulizi ni defender ambaye anasogea mpaka mstari wa pili kwenda kuungana na midfielders. And then Nuno Mendes anabaki kama fullback mmoja na wale ma center back wawili Pacho pamoja na Marquinhos. Kwa wanakuwa na center back watatu chini. Then Vitinha anapokelea mipira katikati. Yeah, anakuwa kama an anchorman. Yeye anapokea mipira, anasave kutoka kwa ma center back, then anaanza kuisupply kwa ma midfielders wengine. Nafikiri hapa ndipo anatakiwa waanze kufanyia kazi. Kama atakuwepo yeye Vitinha ama Neves, ndo watu ambao mara nyingi utaona ndo wanafanya build up yao iende vizuri kwenye phase ya pili, kwa maana ya progression. Kwa kaba watu wawili wasiweze kupokea mpira kwa uhuru. Na ni watu ambao ukiwa press bado hawezi kukuachia mpira kiurahisi. Kwa hiyo unatakiwa kufanya kazi kweli kweli. It's either labda ni Cody Gakpo ama ni Mohamed Salah ambao anaweza kaanza labda na 4-4-2 akiwa hawana mpira, wa press kwanza watu wawili kuwanyima uhuru kabisa kupokea mipira kwenye maeneo huru. Hiyo ni kitu cha kwanza ambacho tukakifanya. Kitu cha pili ni kuzuia hawa mawinga wa pembeni, kwa maana sometimes wanaweza kweli Vitinha kama amekuzidia uwezo na namna ya kuitafasiri mchezo, lakini pasi zinazotakiwa kwenda kwa hawa mawinga wawili ndio kitu ambacho natakiwa pia kukizuia. Maana Vitinha na Ousmane Dembele utaona ama Desire Doue. Dembele mara nyingi utaona anafanya zaidi mikimbio ya ndani, ila Desire Doue na Kvaratskhelia utaona anatanua zaidi uwanja, kumfanya mpinzani akabe eneo kubwa sana la uwanja. Sasa hapa ndipo tunatakiwa kudili sana na hawa watu. Icheza ni kama ni Robertson ama bwana mdogo Milos Kerkez, ama upande wa kulia kama atakuwa ni Frimpong ama nani ama atacheza labda Szoboszlai hivyo, lakini unatakiwa pia kuwa makini na hawa watu wawili pembeni wanavyotanua uwanja, maana yake unavutika kwenda kumfuata. Then anabaki Ousmane Dembele hapa anashambulia nusu nafasi, ama Wele Zaire Emery anashambulia nafasi, ama kama ni bwana mdogo nani Dulo anashambulia hizo half space. Unatakiwa kuwa makini na hilo kwa sababu ndio jinsi ambavyo PSG wanacheza. Lakini pamoja na hivyo, safari ambazo anazifunga Nuno Mendes kusogea juu endapo atapata mpira, dribbling ability yake ni kubwa zaidi. Tunasema uwezo wa kukota mpira ni mkubwa zaidi, unatakiwa kuwa makini na hiyo. Kwa hiyo kama ni Gravenberch ama ni nani ni Mac Allister unatakiwa kuwa makini na huyu mtu. Mara nyingi safari zake akizianzisha huwa haziishii njiani. Huwa mara nyingi zinaenda kuishia ndani ya box. Tizo mchezee foul tengenezwe ni penalty ama ni foul karibia na box ambazo wana wapigaji wazuri ambao wanaweza kazaa magoli. Ousmane Dembele ni mpigaji mzuri wa mipira, atafikisha Kvaratskhelia ni mpigaji wa hiyo mipira. Kwa hiyo nafikiri wakifanya hivyo wanaweza kufanikiwa. Lakini mimi kwangu mimi naona bado timu yangu bado kuna namna haina uwezo wa kumzuia PSG. Kwa sababu gani? Tunaona kuna nyakati nyingi sana tunakatika zaidi kwa maana ya muundo mzima wa kiulinzi. Maana Champions League huichukui tu hivi hivi kama timu yako sio nzuri zaidi katika engo zaidi ya kujilinda. Angalia Champions League zote ambazo zimekutokea. Yaani bingwa ni yule ambaye anaweza zaidi kumzuia mpinzani asifunge na yeye akafunga magoli mengi. Nafikiri hapo ndo mara nyingi timu nyingi huwa zinawazidia wengine zaidi mahesabu. Kwa hiyo timu yangu inatakiwa kuwa makini na hapo. Jinsi gani ambavyo wanaweza kuzuia, lakini jinsi gani ambavyo wanaweza kutumia mianya ya PSG kwenda kushambulia. Tunazungumza ni goli mbili sasa hivi, lakini ilikuwa ni goli takiwa hata goli 4 mpaka 5 kwenye game ya kwanza. Na Arne Slot mwenyewe anasema anashukuru kwa kuwa zilitokea ni goli mbili. Yeah, kwa hiyo yeye kama mwalimu nafikiri atakuwa amejipanga vizuri kuendea huu mchezo, lakini anatakiwa pia naye kujipanga jinsi gani ambavyo anaweza kukabiliana, maana kuzungumza tu kwamba comeback is possible ama remontada is possible mdomoni sio sahihi, sio suluhisho. Suluhisho ni kwamba how going to prove it. Unaenda kuprove hiyo remontada kiwanjani? Yeah, kila kitu unatakiwa kufanya unatakiwa kiwe perfect zaidi. Liverpool nao kama unajua, unaweza kuangalia Gravenberch ndiye ambaye anapokea mipira zaidi kwa hawa ma center back wawili, kwa maana ya Konate pamoja na Virgil van Dijk. Ukiweza kuwadhibiti hawa wasiweze kupasia kwa Gravenberch, mara nyingi utegemea ni mipira mirefu ambayo itatupwa zaidi pembeni mwa kiwanja ambayo anaifanya nani? Van Dijk kwenda kwa Mohamed Salah ama Cody Gakpo. Ukiweza kuzuia hapo, kuna asilimia kubwa ambazo unaweza kuwa umemweza zaidi Liverpool. Then zuia maeneo ya pembeni, nafikiri kila kitu kinaweza kuwa kinaenda hivyo.
Sawa.
Yeah, kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema na bado nafasi naiona pia ya PSG, Paris Saint-Germain kwenda kushinda Anfield.
Okay, mchezo mwingine itakuwa ni siku ya Alhamisi, Winston.
Ndio.
Tumeona Arsenal dhidi ya Sporting CP. Arsenal mchezo uliopita
Nafikiri itakuwa Jumatano. Kama sio Jumatano ni Jumanne, maana
Jumatano, sorry, Jumatano. Jumatano ya.
Ndio.
Arsenal dhidi ya Sporting CP. Mchezo uliopita Arsenal waliweza kuibuka na ushindi wa goli 1 akiwa kule Sporting CP.
Ndio.
Lakini this time around ni kwamba Sporting CP anakuwa mgeni pale Emirati.
Yeah, bonge moja pia la game.
Kwa sababu ushindi mwembamba usimpe Arsenal kiburi cha kusema kwamba amesha qualify hatua.
Yeah, na ukijumlisha pia na mashindano ya nyumbani kwa maana ya EPL.
Ametoka kupoteza
Ya, ujue mchezaji hutakiwi kuwa fiti kimwili, unatakiwa pia kuwa fiti psychological ili uweze kubattle vizuri, kwa sababu kuna muda mwili unaweza kutaka mpira lakini akili haiutaki mpira.
Psychological.
Kwa hiyo unaweza kuwa unafanya tu vitu vinaenda ovyo kwa kuwa tu mwili umetaka. Kwa hiyo unatakiwa ujiandae vizuri psychological lakini pia physical. Kwa hiyo nafikiri hapo ndipo mpira unatakiwa kucheza zaidi. Sporting CP bado hawajakata tamaa. Unaona ukaangalia hata kwenye mchezo uliopita kwenye ligi ya walishinda, lakini ushindi ni mwembamba wa goli moja. Nafikiri ushindi wa kule kwenye ligi ulikuwa na uhitaji pia, lakini walikuwa na wazia pia hata hii mechi ya marudiano. Na kwa kuwa tayari Arsenal wametoka kupotea dhidi ya Bournemouth, hata wao inaongeza confidence kwamba hata ligi nyumbani wamepotea dhidi ya Bournemouth. Kwa sisi tunazidiwa nini na Bournemouth? Hata sisi tukafanya kitu chochote pale pale.
Na ukitaka kuangalia umetoka kupoteza FA, umetoka kupoteza Carabao.
Yeah, Emirates. Ehe, kwa hiyo psychologically kuna namna Ehe, kwa hiyo psychologically kuna kitu labda kuna kinapungua zaidi kichwani kwa wachezaji wengi wa Arsenal.
Kwa hiyo bakiza ligi na Champions League.
Nafikiri ndio muda ambao hata wao wanaweza kufikiria kwenda kuvuruga shughuli. Kwa hiyo ukiniuliza mchezo utakuwa aina gani, naona bado pia timu zote zitakuwa zinaweza kushambulia kwa sababu Arsenal bado anaona goli moja sio goli, kwa mahitaji pia kuongeza goli jingine, lakini Sporting CP kwa sababu anataka comeback, hutakiwi kulinda, yaani unataka kufanya comeback, hutakiwi kulinda ulicho nacho. Nenda kashambulie, lakini ukitengeneza mikakati yako mizuri bila kuwa na mpira. Tunasema ile off the ball ama out of possession, unatengeneza shape gani ya ulinzi kwa ajili ya kwenda kuwazuia Arsenal. Nafikiri hapo ndio kitu ambacho takiwa kuanzia. Wana washambuliaji tu wazuri hawa Sporting CP ambao wanaweza kuwapa matokeo. Luis Suarez yupo pale, Ken Gatamo yupo pale, anaweza akafunga, kina Guilherme wale anaweza akafunga, lakini Pote bwana mdogo yupo pale, wote hao wanaweza wakafunga. Kwenye kiungo akina Castro, akina Morten Hjulmand wanaweza kufanya jambo na wachezaji wengine wanaweza kufanya jambo. Kwa hiyo Arsenal wanatakiwa pia kwa makini pale pale Emirates. Lakini ukijaribu kuangalia Arsenal eneo lao la juu sasa hivi limekuwa kidogo na upungufu huo wa ufungaji zaidi. Ndio maana siku ile nilikwambia kwamba Arsenal kama unambetia Arsenal mpe asifunge magoli 4. Kwa sababu Utaangalia attacking force yao ni muda mrefu sana hajafunga magoli manne. Kuna kitu ambacho kina miss zaidi. Martin Odegaard, yes, niweza nikasema ni namba 10 kweli, lakini bado kuna level anatakiwa afikie. Kuna muda wa kurelease mpira, afu kuna muda unatakiwa kukaa nao mpira. Sasa kuna muda unakuta anazidisha zaidi touches nyingi, unafanya mpinzani arudi kwenye nafasi zake kama hakuwepo kwa wakati huo. Yeah, na iko kitu nimekiona zaidi kwake yeye Martin Odegaard. Lakini Eze, yes, lakini anatakiwa kuongeza pale ambapo watu wengi labda watarajia anaweza kafanya akiwa na timu kubwa. Watu wa pembeni, Martinelli bado naye pia kuna kitu ambacho pia naye anakimiss. Unakuta mambo ni mengi afu watu wanataka mpira, yeye bado anazidisha mambo mengi zaidi mguuni. Yeah. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia na kukosekana kwa Saka na Timber upande ambao kidogo ulikuwa unazalisha magoli mengi, wote nao hawapo kwa sababu ya injuries. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinapungua. All in all ni kwamba wametengeneza msingi mzuri zaidi katika eneo la kuzuia, ndio ambacho mpaka sasa hivi ndio kinaishi zaidi mioyoni mwao. Yeah, lakini shida inabaki katika eneo la kushambulia. Wanatakiwa kupata watu msimu ujao ambao wanaweza wakawa ni hatari zaidi katika maeneo ya pembeni. Nafikiri hapo wanaweza kufanikiwa.
Okay, mchezo mwingine tukijaribu kuangalia utakuwa ni the Bavarians Bayern Munich dhidi ya Real Madrid, ambapo mchezo uliopita the Bavarians waliweza kuibuka ushindi wa goli 2-1.
Bonge moja pia la mechi.
Hii mechi Madrid anatua kule Munich.
Ya Allianz Arena pale.
Allianz Arena pale.
Ya. Bonge moja pia la mechi. Ya, na wale unaona mpishano na bado unaona game moja nije na mimi nije. Kwa sababu Bayern Munich tuangalia Yeah, chini ya Vincent Kompany.
Chini ya Vincent Kompany. Na jana ilikuwa birthday yake.
Ehe, yani Ehe, na hiki kitu nitaka kuzungumza hata siku zile kama unakumbuka, nikwambia kwamba Vincent Kompany ni birthday yake.
Ametimiza miaka 40.
So unaweza kuangalia namna gani ambavyo unaweza kumzawadia ushindi. Na alimzawadia ushindi kweli pale pale Santiago Bernabeu. Na leo tena wanaenda kwamba tayari ishazawadiwa. Asha birthday yake ishafika na ashazawadiwa ushindi. Kwa hiyo tunaendeleaje sasa tunasema ile kuineemesha siku yake ya kuineemesha siku yake ya kuzaliwa. Tunafanyaje sasa? Maana yake anatakiwa tena kumpa ushindi mwingine. Kwa hiyo ni game ambayo naona ni ya kupishana zaidi kwamba njoo na mimi nije. Bayern Munich kama unavyojua falsafa yake sio falsafa ya kuzuia, wao wanaamini zaidi katika kumshambulia mpinzani. Dominate them, nenda kwa wapini juu, wasifanye jambo lolote. Yeah, washambulie, usiwape muda zaidi wa kujifikiria. Ndio falsafa yao, pasi nyingi zaidi. Yeah, wakikufungua taratibu then wanafunga magoli for fun. Real Madrid kama unavyojua wao mara nyingi ni direct football, mpira moja kwa moja zaidi, ni pasi 3 4 5, wapo kwenye lango lako, bang, unarudi kati. Yeah. Na kujaribu kuangalia mchezo uliopita dhidi ya Girona, unaweza kuangalia hata wao pia wachezaji psychology zao ama saikolojia zao zilikuwa zinawaza zaidi mchezo wa Champions League kuliko huo wa Girona. Kwa hiyo usikute labda kweli wamezamilia hivyo, lakini ukutana na Bayern ambayo ina attacking force kwamba nyie ndio nyie ndio mtu pressurize, mtufanyaje, mtushambulie. Sisi ni counter attack moja tu. Harry Kane ni mtaalamu zaidi wa hizo counter attacks, anajua kukota mipira, lakini unajua ukihitaji mtu wa kukeep bado pia Harry Kane anaweza pia zaidi kukeep mpira. Yeah, ukihitaji mtu sasa ambaye anaweza akautanua uwanja zaidi, Michael Olise yupo, lakini anaweza pia naye akaukeep mpira. Ukihitaji kwenye foot race, Luis Diaz yupo pale na anakimbia zaidi kwenda kushambulia nafasi. Kwa hiyo naweza nikaona bado ni mchezo ambao unaweza kutuonyesha magoli mengi zaidi kiwanjani. Yeah, utaangalia yeye Bayern Munich jinsi ambavyo anajenga mashambulizi ni masenta baki watatu, Konrad Laimer kidogo anasogea juu, then atabaki na fullback mmoja hapa, kama atakuwa ni Stanisic ataungana na masenta baki wawili, kama atakuwa ni Kim Min-jae ama Dayot Upamecano wataungana hapo, ama hata kama atakuwa ni Ito wataungana hapo. Then Kimmich anasogea ndani kwa ajili ya kuungana kama atakuwa ni Goretzka, then anapokea mipira hapo, wanaanza kuisupply katika eneo zima la midfield, kama atakuwa ni Guerreiro ama nani na ama Pavlovic, waanze kuisupply huko pembeni kwa kina Olise, ama kama atakuwa ni Serge Gnabry ama Musiala ambaye kwa sasa hivi naye amekuwa na performance nzuri. Yeah, kuna team Real Madrid pressing yao inatakiwa ianzie hapa kwa Joshua Kimmich. Ndiye mtu ambaye mara nyingi anafanya timu inacheza zaidi katika eneo la juu. Hapa ndipo anatakiwa kustiki zaidi. Lakini Bayern Munich wao wanajua kabisa mtu gani ambaye anatakiwa kumtrack. Najua siku hiyo Tchouameni atakuwepo. Ehe, kwa anatakiwa kwanza kudili na Tchouameni. Ila mara nyingi Tchouameni yeye kwenye ujenzi wa mashambulizi huwa husiki zaidi kwa sababu mara nyingi hayupo comfortable na kupokea mpira huko alipa lango la timu pinzani. Mara nyingi anaweza akasogea pale let's say Valverde, anaweza akasogea hapo kwa sababu ana uwezo huo, ama Arda Güler anaweza akasogea pale. Ehe, kwa hiyo nafikiri anatakiwa nao kuanza kupressurize kuanzia pale.
Yes, lakini ma center back nao pia wanakatika sana Real Madrid. Utaona mara nyingi unakuwa na hizo disorganizing moment ma center back wawili, kama atakuwa ni bwana mdogo Dean Huijsen ama atakuwa ni Eder Militao ama atakuwa labda ni nani Ramos yule bwana mdogo yao. Natakiwa pia waanzie hapo, kwa sababu nasema hivyo mara nyingi tumeshuhudia game nyingi sana au ma center back ndio ambao wanaweka Real Madrid zaidi kwenye matatizo. Nafikiri natakiwa kustiki hapa hapa kwamba tukiwa press hapa ni muda mchache sana wanatuachia mpira, kwa sababu Real Madrid ukijaribu kuangalia baada ya kuondoka Toni Kroos wamekuwa na haso sana zaidi kumpata huyo mtu ambaye anaweza kaipokea mipira chini kuipeleka juu ya tunawaita au manka nani ambaye akaitoa timu chini kuipeleka juu imekuwa ni tatizo. Kwa hiyo nafikiri basi nani Bayern Munich wanatakiwa kutumia hii fursa na wao waweze kupata tena ushindi ama kuongeza pale walipoishia wiki iliyopita.
Mtazamaji wa Kiswaga Media, hii ni Soka Ulevi. Umemsikia Winston Josia tukizitazama UEFA Champions League mechi ambazo zitapigwa siku ya Jumanne pamoja na Jumatano katika hatua nyingine katika kuitafuta hatua ya nusu fainali. Unaweza kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu @KiswagaMedia, lakini vile vile mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, TikTok na Facebook tunapatikana @KiswagaMedia. Mimi naitwa Fredrick Kiswaga, nilikuwa na Winston Josia. Mpaka wakati mwingine, kwaheri kwa sasa.